Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu ambacho kinachozungumzia wema kwa wazazi wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili, wa bilwalidaini ihsanan, kipindi ambacho kinachokujia kupitia runinga yako pendwa kabisa na chaneli yako nzuri ya TV Afrika, ambacho kipindi hiki kinakupa miongozo na maelekezo mbalimbali kuhusiana na ibada tukufu ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Ndugu zangu katika imani, leo biidhnillahi taala tunaendelea kuangazia maneno ya Allah subhanahu wa taala katika kuhamasisha waja wake wawafanyie wema wazazi na kutaja kwa nini ni wazazi na si watu wengine. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ametuelezea kila kitu, amemaliza. Ni sisi kuchukua mazingatio na ibra kuhusiana na haya ambayo yametajwa na Allah subhanahu wa taala ndani ya kitabu chake. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na kuyasoma maneno ya Allah subhanahu wa taala ambayo yanayoelezea kuhusiana na ibada ya kuwafanyia wema wazazi. Ukiangalia katika suratu Al-Ankabut, suratu Al-Ankabut aya ya 8, Allah subhanahu wa taala ameeleza pia kuhusiana na ibada ya kuwafanyia wema wazazi wawili pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tumemhusia na kumpa nasaha mwanadamu kwamba wazazi wake wawili awafanyie wema. Tumemhusia mwanadamu kwamba hawa wazazi wawili alioruzukiwa hawa, basi awafanyie wema. Wa injahadaka litushrika bi, kama watakulazimisha kwamba umshirikishe Allah na chochote, labda watakulazimisha ushiriki katika matambiko, wanakulazimisha ushiriki katika ushirikina, wanakulazimisha upewe uchawi au upokee uchawi, wanakulazimisha uwe mganga, wanakulazimisha usujudie masanamu au usujudie makaburi au uende kuomba makaburini na vitu kama hivyo. Wakikulazimisha kuhusiana na hilo, Allah subhanahu wa ta'ala ametoa dawa. Ametoa dawa kwa kusema wa injahadaka, wakikulazimisha litushirika bi, ili kumshirikisha, ili unishirikishe mimi, ma laysa laka bihi ilmu, kwa jambo ambalo huna ujuzi nalo, basi fala tuti'huma, hapo sasa usiwatii. Hapo Mwenyezi Mungu akamalizia kusema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, katika hilo alilokuamrisha usitii, lakini mambo mengine ya duniani basi ishi nao kwa wema, wasaidie katika mambo yote ya duniani haya ambayo si ya shirki, basi onyesha, toa mkono wako, wasaidie. Lakini haya ya kumshirikisha Allah na ya kumwasi Allah usiyafanye, kwa sababu huruhusiwi kuyafanya hayo. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi ni kanuni ambazo Mwenyezi Mungu ametutajia katika Suratu Ankabut aya ya 8 kuonyesha ya kwamba mwanadamu hairuhusiwi kumtii wala kumfuata katika yale ambayo yanamwasi Allah. Ndio ile kanuni tulisoma mwanzo katika vipindi vilivyotangulia, la ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati lkhaliq, haturuhusiwi kumtii kiumbe katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Nachukua hiyo kanuni, kanuni muhimu sana katika maisha yetu, kwamba inapotokea kwamba sasa unaenda kumwasi Allah kwa ajili ya kiumbe fulani, basi unatakiwa usimwasi Allah katika hilo, achana na hilo, mtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuta radhi zake kupitia msimamo wako imara madhubuti, ili usiangamie ukateketeza ibada zako, kwa sababu kama ikitokea ukafanya shirki kwa mfano, amali zako zote tangu ukiwa mdogo zinapomoka, zinaondoka, zinakwisha, zinakuwa hazina faida tena, unaanza zero, unaanza sifuri. Haya, tayib, kuna faida gani sasa? Kuna faida ipi unayoipata? Unaangamiza haji zako, unaangamiza Ramadhani zako, unaangamiza sadaka zako ambazo umewahi kuzifanya kwa mbinde, kwa shida zote unaziteketeza kwa kitendo cha kufanya shirki na kuingia katika masuala ya matambiko na mashetani na nini na vitu kama hivyo. Asalullah salamata wal afia. Kisha ndugu zangu katika imani, baada ya kusoma haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuangazie pia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama yakizungumzia kuhusiana na ibada tukufu ya kuwafanyia wema wazazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake amesisitiza lipi kuhusiana na kuwafanyia wema wazazi? Bila shaka kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kusema haya, Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ametupa mwongozo mkubwa kuhusiana na ibada ya kuwafanyia wema wazazi wawili, na kwa hali kama hiyo haturuhusiwi kabisa kuto kujitahidi katika hili na kulitekeleza. Tunatakiwa tupambane, tufanye bidii, tuwafanyie wema wazazi, tutafute radhi zao. Tukitafuta radhi zao, walillahi alhamd, biidhnillahi taala tutakuwa ni katika wale ambao watakaokuwa wamefanikiwa na kufaulu kuipata janna. Tukianza na hadithi, ziko nyingi ambazo zimekuja zikielezea kuhusiana na ibada ya kuwafanyia wema wazazi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukianza na hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, siku moja alipanda mimbar akataja amin, akataja mimbari tena, akapanda mimbari ngazi ya pili akataja amin, akataja mimbari, akapanda ngazi ya tatu kwenye mimbar akataja amin. Kisha baada ya kumaliza swala, masahaba wakamuuliza, kwa nini tumekusikia ukitaja amin? Mtume akasema, amekuja Jibril alayhi salam akaniambia niseme amin kwa dua atakayoiomba yeye Jibril. Akasema dua ya kwanza, ameangukia pua na kupata hasara yule ambaye atakayekutwa na mwezi wa Ramadhani halafu hakusamehewa madhambi yake. Mtume akasema amin. Dua ya Jibril anaitika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngazi ya pili, Jibril akamwambia Mtume aseme amin kwamba amepata hasara mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wawili au mmoja katika wale wazazi halafu hakuingia peponi. Bimaana kwamba kuwadiriki wazazi ni kuwa nao, kuwafanyia wema. Huku wafanyia wema mpaka wakafa wamekukasirikia, basi wewe unaingia motoni kwa sababu hukuwa mwema kwao. Kwa hiyo amepata hasara ambaye atakayewadiriki wazazi wake wawili au mmoja kisha hakuingia peponi. Mtume akasema amin. Kisha Mtume akasema tena amin ya tatu, kwamba Jibril akasema amepata hasara yule ambaye litatajwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam halafu mtu ikawa hakumuombea, hakumswalia, huyu naye atakuwa ni katika watu ambao watakaokuwa wamepata hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Kwa hiyo hadithi hii inatuelimisha, taban amepokea Imamu Muslim na Imamu Tirmidhi, inaonyesha wazi kwamba ibada ya kuwafanyia wema wazazi ni sababu ya kuingia peponi. Na tumeona katika hii dua ya mambo matatu na hili jambo la kuwafanyia wema wazazi likiwemo kwamba mtu kama hakuwafanyia wema wazazi anapata hasara ya kuingia motoni, na mtu akiwafanyia wema wazazi anapata faida ya kuingizwa katika janna. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia unataka uingie peponi ama unataka uingie motoni. Bila shaka ni kwamba tunataka tuingie peponi. Kwa hiyo kama tunahitaji pepo, ndugu zangu, tujitahidi. Hawa wazazi wetu tulionao ni milango yetu ya pepo. Hawa wazazi tulionao ni milango yetu ya janna. Sababu kubwa ya sisi kuingia peponi ni pamoja na kuwafanyia wema hawa wazazi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kila mzazi azae watoto kwa shida na kwa tabu. Hawa watoto wapitie kwa wazazi wawili, watoto wapitie kwenye maji ya mwanaume na maji ya mwanamke, yakutane mahala pamoja kwa mwanamke. Mwanamke akae kwa shida, abebe mimba kwa tabu, azae kwa tabu, mpaka akishazaa mtoto anyonyeshe, mtoto akue, halafu sasa ndio wewe uende kumfanyia wema. Lakini ukimfanyia maovu unakuwa ni katika watu wa jahannam, waliyadhu billah. Kwa hiyo hiki kinachotakiwa, tunatakiwa tujitahidi. Maneno kama haya, maandiko kama haya tukiyasoma, lengo na madhumuni ni kujitahidi kuyafanyia kazi. Tukiyafanyia kazi tutakuwa tumefanikiwa, na tusipoyafanyia kazi tutakuwa tumepata hasara, kwa sababu tayari ni maagizo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaagiza kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ndugu zangu katika imani, hadithi nyingine ni hadithi ambayo ameipokea Abdurrahman ibn Abdullah bin Mas'ud. Abdurrahman Abdullah Abi Abdullah Abi Abdurrahman Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, yani Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud ana mtoto anaitwa Abdurrahman, na yeye mwenyewe Ibn Mas'ud anaitwa Abdullah. Kwa hiyo hadithi hii anatusimulia mtoto wa kutoka kwa Abdurrahman, kutoka kwa Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah ziwe juu yake, qala, alisema saaltu nabiya sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Nilimuuliza nini?
Nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, ayyul amal ahabbu ila Allah, ni ibada ipi ambayo inapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yani ni ipi ibada ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi? Ni ibada ipi katika ibada zote ambazo tunazozifanya? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as-salatu ala waqtiha, ni swala anayoiswali Muislamu kwa wakati wake. Swala unayoiswali kwa wakati, hiyo ndio swala anayoipenda Allah. Swala unayoiswali katika wakati ambao sio wakati wake ni swala ambayo Allah haipendi. Na hapa nataka nikumbushe, niweke wazi zaidi, ipi swala katika wakati wake? Swala, ndugu zangu katika imani, ina nyakati mbili. Swala ina nyakati mbili. Kuna wakati wa swala ya jamaa, na kuna wakati wa swala ya swala ndani ya ule wakati mrefu wa swala. Kwa mfano, swala ya dhuhuri inaingia tangu kuanza kukengeuka jua, yani kutoka katikati ya mbingu kwa ajili ya safari ya kwenda kuzama. Jua likianza kumili, kivuli kikaanza kuhama kuelekea mashariki, kivuli kikaanza kuelekea mashariki, basi ule ndio wakati wa swala ya dhuhuri. Na swala ya dhuhuri muda wake unaisha kivuli kinapokuwa ni kirefu mfano wa mtu mwenyewe au mfano wa mti, ukiusimamisha kivuli chake ni kirefu kama mti, basi ule muda wa swala unakuwa umekwisha. Sasa katika hii swala ya dhuhuri kuna muda wa swala ya jamaa na kuna muda wa swala ambayo sio muda wa swala ya jamaa ambayo watu wamekubaliana. Sasa swala katika wakati wake ni swala ndani ya ule wakati mkubwa ambao sio wa jamaa, wakati mkubwa ambao ule muda wa swala unakuwa umekwisha. Kwa mfano, swala ya alasiri inaingia baada ya kuondoka muda wa swala ya dhuhuri, na swala hii inaisha baada ya jua kuzama. Lakini sisi katika misikiti mingi tunaswali saa 10 au saa 10 na dakika 10 au saa 10 na dakika 20. Hii ni swala, ni wakati wa swala ya jamaa. Lakini swala yenyewe ya alasiri muda wake bado unaendelea mpaka jua litakapozama. Sasa swala bora kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile swala iliyoswaliwa kwa wakati wake, yani ndani ya wakati wake. Kama ni alasiri, manake asiswali baada ya jua kuzama, ajitahidi aswali kabla ya jua kuzama, atakuwa ameswali katika wakati wa swala yenyewe. Hili ndio ambalo nilikuwa nimekusudia kulifafanua vizuri, kwa sababu mtu anaweza kusema swala katika wakati wake akadhani kwamba ile swala ni baada, yani mtu akimaliza swala ya jamaa na muda wa swala unakuwa umekwisha. La hasha, si hivyo. Muda wa swala unakuwa upo, lakini swala ya jamaa imekupita. Sasa kwa sababu swala ya jamaa imekupita, unatakiwa kuswali swala ya alasiri mathalan katika wakati ule ule bila wasiwasi wala hamna tatizo. Isipokuwa tunaamrishwa na kuhusiwa na kuhamasishwa juu ya swala zima la kuswali katika jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatul jamaa tafdhulu ala salatul fadhi bi 27 daraja wa fi riwaya bi 25 daraja. Swala ya jamaa ni bora kuliko ni swala ya mtu mmoja kwa daraja 25 na katika riwaya nyingine kwa daraja 27. Kwa hiyo tunatakiwa kuhamasishana, kuhimizana, kufundishana kuhusiana na utekelezaji wa ibada ya swala ya jamaa. Na muda wa swala ni muda ule ambao unajulikana. Kwa mfano swala ya alfajiri, tangu alfajiri kuchomoza mpaka jua kuza, tangu alfajiri kuchomoza mpaka jua alfajiri ya kweli inapochomoza, muda wa swalatul fajiri unakuwa umeingia. Na muda huu wa swalatul fajiri utaisha baada ya jua kuchomoza. Kwa hiyo mtu kama amechelewa swala ya jamaa saa 11 na dakika 25 au saa 11 na nusu, basi anaweza kuiswali ile swala hata kama itakuwa ni kwenye baada ya swala ya alfajiri mpaka jua litakapochomoza. Jua likichomoza, muda wa swala unakuwa umekwisha, lakini bado muda huo huo ambao umekwisha, watu wanaruhusiwa kuswali wale ambao ima walikuwa wamelala wakapitiwa na usingizi au wamesahau, wakikumbuka wanaswali pale pale. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema katika ibada bora zinazopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, salatun ala waqtiha, ni kuswali katika wakati wa swala yenyewe. Usiswali katika wakati wa swala nyingine, uswali katika wakati wake hizo swala. Na jambo lingine katika mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, qultu thumma ay, nikasema kisha nini?
Ni hadithi ya Ibn Mas'ud. Mtume swalla salam akamwambia, qala birrul walidaini, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Kuwafanyia wema wazazi wawili ni moja katika ibada ambazo zinazopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu, nikasema thumma ay, kisha nini? Qala, Mtume swalla salam akasema aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah. Hadithi hii ni sahihi, ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim na ni hadithi muttafaqun alayhi. Ndugu zangu katika imani, tuishie hapa katika kuangazia hadithi zilizokuja kuelezea ibada ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuafikishe katika yale ambayo anayoyapenda na kuyaridhia, tusamehe makosa yetu, awatibu na kuwapa shifa wagonjwa na awarehemu ndugu zetu ambao walitutangulia mbele za haki. Hadha wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi.